Real witches. Wachana na hawa waganga ambao wanajiadvertise kwenye mitandao. Those are fake witches, witch doctors. I'm talking about real witches, sorcerers. Let me use that name, sorcerers. In fact, a story is told of my forefather that so lethal was he as a witch to the extent where other witches used to be afraid of him. Nilikuwa naambiwa kwamba yeye alikuwa na uwezo wa kuingia porini, anazungumza na wanyama porini, wanajitokeza, wanaketi hapo, anachukua mmoja na anaenda naye nyumbani. Na alikuwa na mmoja ambaye alimchukua ambaye alikuwa ni chui. He spoke to a leopard, akaanza kuishi na chui nyumbani. Na sasa alikuwa anatembea kijijini akiwa na huyu chui. Hakuna mchawi yeyote alikuwa na hiyo nguvu isipokuwa babangu ambaye alizaa baba ya babangu, kitu kama hicho. So yani ilikuwa ni kitu ambacho watu walikuwa wanashtuka. In fact, mamangu alikuwa ananielezea mara yake ya kwanza kufika pale kwenye boma, babangu akamwambia, "Karibu nyumbani, hapa ndipo patakuwa kwako from today. However, kuna kitu fulani huwa kinatokea ikifika mida ya saa 6, mida ya saa 7 hapa ya usiku, mida ya wanga. Waona lile boma pale kwa jirani, hilo boma kuna mtu hutokea mida ya saa 6 hapo kupiga nduru tu na kuomboleza. Huyo mtu usishtuke, ni mtu ambaye ni mwenye hilo boma na aliaga miezi mingi iliyopita na nafsi yake haijaitulia. Kwa hiyo mara kwa mara yeye hujitokeza na kuanza kupiga nduru hapo. Kwa hiyo usishtuke." My mother used to think it was a joke until she experienced it. Yaani wasikia sauti lakini hautaona mtu. Lakini utaona sauti, utasikia sauti mtu akiomboleza akipiga nduru. Up, pacing up and down, but you not see the person. So this thing used to, it's quite scary as a first timer in that village. However, my mother now came and started living, adopted to that lifestyle. But what really saved her a lot, it is Jesus Christ. My mother got married as a born again Christian. Msichana mrembo kutoka Makueni County, hana stori nyingi, binti mrembo pale amefika kwenye boma ambalo hajaifika, ameingia kwenye jamii ambayo uchawi uko. Yeye alikuwa labda anasikia uchawi, lakini sasa anaanza ku experience first hand. In fact, her first time experiencing witchcraft for the first time, wakati sasa uliachiliwa kwake, ni Mungu alimuokoa. Na Mungu alimuokoa kupitia mchungaji fulani, na anajua kama ulikuwa umeokoka huo wakati, unamjua huyu mchungaji. Waona lile kanisa pale laitwa Redeemed Gospel Church pale Huruma la Pastor Gitonga Kitonga. Kuna mchungaji alikuwa hapo, sijui kama bado yupo ama hayupo. Huyo mchungaji alikuwa anaitwa Pastor Monde. Pastor Monde. Kama wewe ulikuwa umeokoka huo wakati, wamjua huyu mchungaji. Sasa Pastor Monde, mama yangu akaenda akamwelezea Pastor Monde, akamwombea na akamwambia, kuanzia leo ngoja uone Mungu akikupigania vita. So what really happened? Kuna kitu nafaa kujua kuhusu wachawi. Kulingana na itikadi za uchawi, kwa kila jamii lazima kukuwe na mtu ambaye atakayebeba hiyo bendera ya uchawi. Kwa kila ukoo kuna vile itikadi za uchawi hutaka mtu abebe hiyo bendera, na ukikosa, kuna vile saa retaliation inaanza kutokea. If you don't comply, they retaliate, and the retaliation is usually very catastrophic. They attack you left, right and center, forward, backward, front, everywhere. Wanakupiga in your career, wanakupiga kwenye ndoa yako, wanakupiga kazini, wanakupiga nyumbani. Unaona, ukikosa kubeba hiyo bendera, they force you until you give in and you refuse.
You do, unaona? Kwa hiyo Mungu akamwokoa mama yangu. Na I'm just paraphrasing this story, it's a long story but just bit by bit. Kamwokoa mamangu kupitia mchungaji alikuwa anaitwa Pastor Monde, akamwombea, vitu vikaanza kubadilika. For my father, he had to pay for it. You see, just because he wasn't willing. I believe he wasn't willing. It was not by coincidence that, man, the retaliation was quick and very fast. Pa, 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 unapigwa vita hadi unashtuka. Anyway, fast forward. Now I am a grown-up person. By the grace of God, kwenye familia yetu, from the firstborn to wale watoto wachanga, Mungu ametupatia uwezo wa kuona maono, as in you have the ability to experience spiritual encounters. Sometimes unakutana na hao mababu wako wa zamani, they are coming to talk to you, wanakuambia hey, have you umeamua ama bado? Sometimes unakutana na mapepo wenyewe, mapepo ya wale mapepo ya kijamii yanakuja kukuzungumzia. Sometimes unakutana na malaika. You see, that is just the experience. So if I wasn't born again, I don't know ingekuwa wapi. Kama singekuwa nimeokoka, sijui ningekuwa wapi. Sijui ningekuwa wapi. Kwa sababu neema za Yesu zimenilinda. Neema za Yesu zimenikomboa. Neema za Yesu zimeniepusha na majanga yote ya ukoo. Nikizungumzia kuhusu majanga, kuna yale majanga ambayo ukisikia hivi unasema singe survive. Kama haingekuwa Yesu, mama yangu watoto wake wote wangeangamizwa. Lakini Yesu akatukomboa. Part 2 loading.